Tuna hasira nao wananchi, tuna hasira nao na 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 na
Nasema hamtaki.
Naijua hiyo.
na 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 na.
Naijua hiyo.
FUMAU, wewe mnipe shairi fulani hivi. Unajua kuna mashairi ambayo
Ah, da. Tunasema haya, nyie mtasema haya au sio?
Haya.
Limepigwa mpira ubani, Yanga tumetakasika.
Haya.
Tumewakanda watani hao Simba madondoka.
Haya.
Tumewakanda watani hao Simba madondoka.
Haya.
Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Wamekula goli mbili, Simba washatulizana. Simba wamechanganyana, wamepagawa dimbani hadi wanaulizana leo tunacheza na nani? Hii ndiyo Yanga bwana, unacheza na championi.
Pioni.
Mzunguko wa kwanza kala tano, wa pili kala goli mbili.
Tu.
Hizi ukijumlisha jumla unapata Yanga inaburudisha, inaongeza utamu.
Wiki.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe unabisha una akili kama wewe unabisha una
Mwanadamu akili timamu, una akili timamu,
pira la Argentina chini ya kocha haya pasi zimenona nona vikolombwezo ndindinde kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
chini ya kocha Gamondi. Mwezo ndindinde Yanga kwetu ni ushindi,
Yanga ina sisimua, Yanga ina jina jina walete baba.
sisi burudi bila la Yanga ni tiba.
Tiba inaondosha mikosi, usipokula unashiba, alafu mambo freshi.
Unashiba alafu mambo freshi.
Nini wanataka?
Acha acha lajude kaka jambazi jemguede Msimbazi
Nini wanataka? Hii ni jitu bonge la dude, umwite kaka jamba, si mwingine Master Guede ndo kawaliza mwamba kawapa kidude, si mwingine Master Azizi. Fungwa naye baba.
Azizi.
Bwana, katika shairi lako hapo umesema hawajui wanacheza na nani.
Raha
Sasa Man City Madrid ni nani huyu?
wamecheza
Kumbe tukamwambia hii Yanga bwana unacheza na machampioni.
Champion.
huyo ya Okwasi, kama alikuwepo mwezi mzima anacheza na wenzie.
Sasa Kapombe kajivunja ngumu, Inonga kajivunja ngumu. Kuna mtu anataka kuaibika.
Leo yani ngoja, leo sio tu Kapombe kajivunja, yani leo amelivunja hadi basi lao alijaja. Wewe unajua hiyo?
Jamani.
Wamekuja
Zimekuja Costa kama mashabiki watu wa Morogoro wale madunduka Morogoro mashabiki.
wanaogopa fujo. Alafu siku kile kikao cha Mondo kilikuwa cha kuzuia madunduka.
Basi la madunduka. Basi la madunduka kubwa alijaja leo hapa. Wamekuja na vikosta fulani hivi, vikosta venyewe sijui vile vya kukodishia msiba vile. Maana kuna kosta zile za sherehe za harusi, alafu kuna kosta za misiba. Zile kosta za misiba zile lazima yani jeneza ulione ndani lile linachungulia ili traffic asiwe anasimamisha. Kosta yani ukisimama nje unamuona yule pale Ngoma, yule Kibu, yani masela unawaona ndani, masela wale ni masela, kikundi cha wauni. Sasa wamejivunja, wamevunja mpaka basi leo hawajaja nalo. Yani ni huzuni kusema ukweli, lakini yote katika yote, hongera sana.
Kweli limeokota madini. Au ndo basi la Simba limevunjwa.
Yenyewe haya. Yenyewe haya FUMAU.
Hongera sana.
Yenyewe haya.
Kwa hiyo sisi kwanza tunawapongeza wazee wetu. Wazee day imefana, lakini all in all mashabiki wa Young Africans tunajipongeza wenyewe.
Ndio.
Yaani mashabiki wa Yanga tumeitwa na afisa habari wetu tuje kuwasapoti wazee wetu, na wazee day imefana, wana Yanga tumejitokeza kuanzia eneo letu mpaka eneo lao.
Ndio.
Alafu eneo lao pale lilipopwaya pwaya pale, yani wakajisogeza wenyewe, wamejisogeza huku kidogo waonekane, lakini mwisho wa siku walikuwa waonekani.
Kamkumbe kamkumbe.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans sasa hivi dabi ni ya kwetu. Mmiliki wa dabi amerudi kwenye mji wake. Nakumbuka afisa habari wetu aliyepita Haji Sunday Manara aliwahi kusema the champions back.
Back.
The champions back. Kwa hiyo mabingwa tumerudi kwenye ubora wetu na
Hii bwana ingemkuta, kwani ni Bugatti ameko. Hii bwana ingemkuta yupo za tano na hii mbili.
Mei
Yupo.
msimu ujao tunaye Mei za ndani, hizo za ndani.
Wewe piga kelele kwa Bugatti. Tukutane naye.
Kwa hiyo ndugu zangu wanayanga wenzangu, tuna kila sababu ya kujipongeza na hivi ndivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Sasa majukumu ambayo yamebaki, mimi niwaambieni, ile michezo ya zamani ya kwamba sijui dabi tutakuwa tuna balance, sijui kuna kubalance, sijui kuweka sawa au atafukuza, hayo mambo sasa hivi sisi hatuna.
Balance equation au balance nini?
Tunaambizana ukweli ulio wazi. Yanga Afrika tumeweka pesa.
Mikataba minono kutoka kampuni ya SportPesa, kutoka haya, kutoka sijui kwenye pikipiki zile. Yaani tumeingia mikataba ya kutisha mpaka simu. Yaani mwana Yanga sasa hivi hata kama una tambo la kuingia duniani wewe unakopa pale klabuni.
Unakopa. Bwana. Bwana makofi kwa engineer bwana.
Bwana
Yaani ni balaa la kutisha kweli kweli.
God Yanga bwana, ni kweli kwamba mmeifunga Simba ya msimu huu ambayo imechoka kweli kweli, kwa sababu msimu huu Young Africans imefanikiwa kufunga goli 7
Robo finali
Besa, naomba nikujibu mimi.
nje ndani.
Naomba nikujibu mimi.
tunaligombania, wewe jibu, wewe jibu, wewe jibu.
Wao wanasema kwamba wana timu nzuri ila mitikasi tu kwamba timu mbovu haiwezi kuingia robo finali. Wai waseme kwamba tumewafunga Simba mbovu. Hawajafika robo finali. Hawapi?
Wamefika.
Hawajafika robo finali.
Wamefika. Wamefika.
Sasa hawa wazima wamepagawa, hawaelewi.
Nini kimewapagaisha Fumau?
Yanga kwanza nini?
Yanga nzuri.
Yaani unapoona kikosi cha Yanga wanapagawa. Yaani wale walitegemea Chama anacheza mule lakini role model wake Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo wale wanacheza wote, yani ina maana Ngoma anaenda kukaba lakini anamwangalia Aucho, kumbe ndo anachezaga hivi. Kwa hiyo wale mazoezini Ngoma anajiita Aucho, Chama anajiita Aziz Ki, Kibu anajiita Pacome mazoezini.
Wanasemaga cheza kama Azizi.
Lakini Mangungu huko mazoezini kwao na yeye uongozini kwao anajiita Engineer Hersi.
Bwana, kwa matokeo ambayo mmeyapata na sasa hivi mmekuwa mna muendelezo mzuri kweli kweli, ni nani hasa ambaye mnamhofia kwenye ligi?
Sisi tumhofie mtu. Yanga inaihofia Yanga iliyokuwa kwenye benchi pale. Yaani Yanga tunajihofia wenyewe. Yaani tunapokonyana namba.
Kwenye benchi la
Wewe unaona leo kaumia pale Lomalisa alivyoingia kibabage kama kijatokea kitu hivi. Alafu hata tuongei. Yaani tumekausha kimya.
Wazi.
Wala tulingi.
Yaani akaja akaumia akatolewa Max Nzengeli, akaingia Gastini Okra pale, katoka Mzize kaingia Musonda. Yaani wala hata tuwazi na Pacome hata hayupo kabisa yani uwanjani. Na wala hata tukufikiria kabisa. Hivi unaelewa kile kinachotokea? Kwa hiyo
Simba kacheza bila, ashukuru Mungu sana.
Simba kacheza bila nani?
Bila Pacome.
Wewe
Simba kacheza bila Pacome.
Beki wao namba 3.
nani?
Na maanisha Simba kacheza, na maanisha Simba kacheza bila Pacome kwamba amecheza na Yanga bila Pacome.
Shabala, Pacome. Kajivunja. Sasa wewe jiulize mara mbili mbili. Yanga hii sisi tumhofie nani? Wa pili yuko aliye nyuma yetu tumemwacha pointi 9.
Godi yupo, unakosea, yupo kumhofia.
Sisi wakumhofia wako watatu.
Nani?
nani huyo?
Yupo. Bro anatisha, ni mtu
Lamba lamba.
Nani huyo?
Lamba lamba.
mmoja hatari, Mungu peke yake.
Kwenye ligi huku
Hivi wewe unajua Kolo tumemwacha pointi ngapi? 12.
12 ya
Kwa Kiingereza wanaita 12.
12.
12.
12. Why between our interview call is passing around?
Sasa
I hate you.
I hate you Kolo, I hate you.
Bwana, hii inatoa ishara gani katika kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Tunawania tena.
Ubingwa tayari
Sisi tayari
Mabingwa bwana, acha mambo
sisi
Tayari
mara
yako Besa.
bado bwana.
30. Wewe si tunadai paredi. Yaani hapa Engineer Hersi mkae mkijua wananchi paredi hatutaki kuanzia airport.
Mnataka mwanzie wapi?
Mwanza.
Mwanza.
sio Mwanza, nakukumbusha. Tukitoka Mwanza tarehe 30 tunaenda Manyara.
Kodi ya mbali hiyo, kodi ya mbali hiyo.
Asante basi.
Wewe unataka tujiumishe na kombe la CRDB? Iwe una hasira.
Basi.
Bwana wewe.
Basi nashukuru basi.
Alafu kweli ujue kuna sikilizeni na wanongoneza wanayanga wenzangu.
Samahani.
NBC tumeingia nao mkataba wa kadi za wanachama na kombe lao tutabeba miaka 30 mfululizo. Hiyo nakupa. Kuna mkataba mwingine tumeingia na CRDB Benki wa kadi za wanachama. Huo nao kombe lile la CRDB sijui Federation Cup lile tutabeba tena miaka 30 mfululizo. Baba, hiyo ni mikataba ya hela. Yaani sisi wale tunawapa hela na wao watugee mafanikio. Si umeelewa? Yaani wanayanga sasa hivi hizi benki hizi, kadi yako ya wanachama kachukulie benki.
Ninayo.
Wakiona namba kule mwana Yanga huyu kajiunga Yanga na CRDB, kajiunga Yanga na NBC. Hawa kombe linawahusu.
God Yanga pia la Gamondi unalizungumziaje?
Ili pira kuna mtu njoo mueleze Gamondi.
Subiri, subiri. Njoo mdogo wangu, njoo. Mpiga pira Gamondi.
Hebu pira ipige shairi la pira Gamondi.
Twende. Twende.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi, Kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Haya. Wewe mtoto. Yanga kwetu ni haya.
Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Yanga ina Mungu nipe nini? Sasa mapenzi ya nini? Godi mapenzi ya nini kama Yanga ipo? Do.
Mapenzi huyataki tena mimi.
Si hataki mimi.
Ya nini Yanga ipo?
Ya nini Yanga ipo? Ya.
Yaani wewe pesa.
Mpaka watoto umenishangaza.
Wewe endelea huko huko.
Huyu mtoto umeona vile alivyotoa?
Yanga inatosha sana.
Nimeona.
Subhanallah. Wewe mtoto. Hebu lirudie lile shairi.
Pale Pilala
Lirudie.
Haya, rudia.
Lirudie mdogo wangu.
Argentina
Usitoe hiyo hela, weka watu waone.
kwamba
Rudia.
Weke na ile, weke na
yako.
Weka na hiyo, weka na hiyo.
ile.
Rudia mdogo wangu. Rudia.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, Pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi.
Haya.
Kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga inaburudisha.
Yanga ni tiba linaondosha stress. Usipokula unashiba alafu mambo fresh.
Tule tunataka nini?
Betha tuwa na mashairi jamani.
Mashairi kamfikishie El Bugatti Manara, tumemaliza.
Tumemaliza.
Tumemaliza dadangu.
La mwisho la
Na Bugatti.
Pigia na Bugatti.
Anaitwa El Bugatti, mtu mmoja imara. Angaikeni hamu mpati, huyu sio wa uchwara.